Kwanza kabisa mimi napenda kumshukuru MNEC. Tunakushukuru mkuu kwa muda wako, tunakushukuru mheshimiwa kwa muda wako. Umetoa muda wako, umeamua kujumuika na watu wa Upendo, watu wa Mafinga leo. Tunakushukuru sana kwa hilo, tunasema asante. Hatuna cha kukulipa, Mungu ndiye atakaye kulipa. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia kwa sababu ametuletea viongozi walio safi, wanapiga kazi kweli kweli, na nyinyi wenyewe mnaona jamani. Bila viongozi hawa ambao tunao, haya majengo yasingekuwa yanakuwepo. Tungekuwa tunasikia kila siku tu habari, leo kulikuwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini utekelezaji hamna. Sisi tunachoshukuru Mungu, CCM ina viongozi wanaofanya utekelezaji wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi napenda kukipongeza Chama cha Mapinduzi, lakini pia nampongeza Mama Samia kwa kutuletea viongozi ambao wanapiga kazi kweli kweli. Viongozi hao mfano bora ni hawa viongozi wetu ambao wako mbele yetu. MNEC, tunakushukuru sana, umetuheshimisha kwa kweli. Ungeweza kusema naweza nikatuma mwakilishi na nini, wewe usije, lakini ukaona utoe muda wako huje wewe mwenyewe ufanye kazi hii hapa, utuwekee jiwe letu la msingi. Kwa kweli baba, kama katibu alivyosoma hapa risala yetu, mahitaji ni mengi, lakini pale utakapojaliwa tunaomba, pale utakapojaliwa tunaomba utusaidie ili tuwe na ofisi. Tukiwa na ofisi, matatizo yetu yote yatatatuliwa ndani ya ofisi yetu ya Upendo. Hatutoenda kukaa mitaani tukatatua matatizo, tutakuja kwenye ofisi yetu, tutakuja kuwalilia viongozi wetu ndani ya ofisi ya Upendo. Tutaambia sisi tuna moja, tuna mbili, tuna tatu. Tukikaa ofisini tunayamaliza. Tena ofisi inayojengwa ni ya kisasa. Jamani, makofi kwa viongozi wetu.
Tulitoa tamko kwamba mkoa wetu wa Iringa ifikapo chama kinatimiza miaka 60 kwamba angalau kila kata ipate ofisi katika mkoa wetu wa Iringa. Na hii kazi tumeshaianza, tumeanza huko Iringa vijijini na tunaendelea, tutakuja wilaya zote. Lakini kuna jambo moja nimeliona hapa tofauti na kata zingine. Kuna sehemu ninafatwa wanasema, Mheshimiwa MNEC, tuna shida ya ujenzi wa ofisi. Haya, mkanionyeshe. Wanaonesha kiwanja kitupu. Sasa nauliza, jamani, naanzeje? Unajua Mheshimiwa MNEC nani wanakuna kuna vichwa. Basi angalau hata nyinyi muonyeshe jambo. Lakini kata ya Upendo mmekuwa tofauti. Mmeanza na mfano. Na endapo kama kata zote watafanya hivyo, nafikiri watapewa vipaumbele vya kusaidia kumalizia kata zao. Sasa umejichonganisha mwenyewe. Sisemi kwa maana ya fedha, utoe fedha. Mimi kama mtu mwenye mpango wa kusaidia kujenga ofisi za kata, nitamuomba mheshimiwa huyu binti huyu atusaidie baadhi ya kata katika wilaya yote ya Mufindi. Tumpe haya majukumu, sio ya kutoa fedha, usiogope. Uende ufanye tathmini ya kata zote zile ambazo zimefika hatua za kumalizika. Unakuja unasema, Mheshimiwa MNEC, kata hii kwa nakupa uwenyekiti wa kamati hii ya wilaya yote. Umeonesha mfano. Uongo? Tuchukulie kila kata tunakuwa na mfano wa huyu binti. Tutakuwa na shida za ofisi za kata. Tuwa kweli jamani? Kaonesha mfano tu. Kwa hiyo utakuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi za ofisi za kata ya Mufindi. Sio utoe fedha, usiogope, wewe kufuatilia tu, tutakuwezesha. Kingine namshukuru ndugu yangu CF. Nasema na laiti tungekuwa na makada. Katika makada wachache wanaokusaidia Chama cha Mapinduzi ni ndugu yangu CF. Ni kada wa muda mrefu katika wilaya yetu hii ya Mufindi na hasa katika sehemu yetu ya Mafinga. Ni mtu anayejituma katika Chama cha Mapinduzi.
Ni mmoja wa misaada mikubwa katika Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunamshukuru sana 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 ndugu yetu CF, na uendelee ndugu yetu kukisupport Chama cha Mapinduzi, na chama kitaacha kutupa, tutakuwa nao pamoja. Sasa kwa sababu ndugu yetu CF ametoa milioni 2, mwenyekiti utaamua nilete mafundi wamalizie au uje nikupe fedha mmalizie, utaamua wewe. Mimi nasema sema nitatoa shilingi kadhaa, mimi nasema namalizia ofisi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, wewe utaamua zije fedha zimalize au utasema amneki mlete mtu amalizie. Hii ni wewe mwenyekiti utaamua.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.